Kinachofuata kimataifa, Yanga dhidi ya Al Ahly National Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 2 weekend hii. Kutakuwa na mechi yenyewe. Yanga anakuambia weekend hii mchezo mkubwa ni mmoja tu wao dhidi ya Al Ahly. Al Ahly ambayo imetoka kucheza na Simba ikatoa draw kote kote. Unahisi Yanga anaweza kunoa makali kwa Al Ahly?
Inabidi aende akacompete pale uwanjani, hakuna namna nyingine. Mechi ya kwanza tayari wameshapoteza, mechi ya pili ni hapa nyumbani, na msingi wa kufanya vizuri kwenye hii michuano ni kuutumia uwanja wako wa nyumbani vizuri sana. Kama unashindwa kuutumia uwanja wako wa nyumbani vizuri, maanake utakuwa una ulazimikaji wa moja kwa moja kwenda kuvuna alama tatu ugenini, na hiyo ni kazi ngumu sana kwenye michuano yetu ya Afrika. Inawezekana, lakini sio mara kwa mara. Ni kama hivyo tumeona wameenda Algeria wamepoteza alama tatu. Kwa hiyo wanatakiwa kuufanya huu uwanja wa nyumbani kuwa silaha yao. Wakifanikiwa kufanya vizuri michezo yote hapa nyumbani, maanake hizo ni alama 9, mtaji mzuri sana. Unaangalia tu namna gani ambavyo unaweza kukusanya pia alama chache ugenini, basi unaenda hatua ya robo fainali. Lakini kama unapoteza hapa, manake utakuwa una ulazima wa kwenda away na kuweza kushinda michezo ukiwa kwenye ardhi ya ugenini. Sio rahisi dhidi ya Al Ahly, Al Ahly ambayo wametoka nchini kwetu hapa juzi tu walicheza na Simba, wanajua changamoto ambayo wanakutana nayo wakicheza na klabu zetu za hapa nyumbani. Hata kujiandaa kwao itakuwa ni serious kwa ajili wanajua mpira wetu kuna namna ambavyo umepiga hatua. Kwa hiyo haitakiwi uoga wote, ni Yanga wenyewe tu wajiandae vizuri kwa ajili ya huu mchezo. Umakini utakuwa uwepo pale. Al Ahly licha kwamba wachezaji wengi bora, lakini wana mpira ambao ni wa kimbinu sana, wana mpira ambao ndani yake ni kama wana tahadhari fulani. Unaweza akaja hapa sio kwa ajili wana wachezaji bora sana basi wafunguki, yani wapishane tu na wewe muda wote. Haitashangaza Al Ahly wakija hapa alafu wakaamua labda kama waanzie kukabia katikati ya uwanja wakakuachia wewe mpira, then wewe kama utakuwa unaenda kuwashambulia bila tahadhari ya kutosha, wao wana wachezaji wenye kasi sana wa pembezoni mwa uwanja, kina Al-Shahati au kina Percy Tau, kina Slim. Hizo gap ambazo utakuwa unaziacha wewe wakati unaenda kuwashambulia ukiwa unatafuta goli, wakazitumia wakakuadhibu. Kwa hiyo lazima Young Africans wafanye homework yao vizuri sana kabla ya kwenda kukabiliana na Ahly. Ahly ni timu ambayo yenye mbinu nyingi sana, haswa ikiwa ardhi ya ugenini.
Watu wengi wanasema kwamba Yanga ana kikosi kizuri, lakini kama wakija kucheza na Al Ahly hapa nyumbani na kila mtu akaamua afunguke, kwamba Yanga akaamua kucheza mchezo kama wacheza na Belouizdad kule Algeria, na yule Al Ahly akacheza kama yeye kwa kujiamini, kwa sababu ni mkubwa mbele ya Yanga, unampa nani nafasi kubwa sana hapo ya kutoboa?
Ambaye atakuwa na mchezo mzuri tu ndio ambaye anaenda kutoboa. Siamini kwamba Yanga wanaenda wakicheza na Ahly watasema wapaki basi. Siamini kama wana hiyo timu ya kupaki basi sana. Profile ya wachezaji wao nafikiri hairuhusu kucheza mchezo wa namna hiyo, na ni mara chache sana kuwaona chini ya Gamondi sijawahi kuona Yanga akipaki basi. Kwa hiyo siwezi kutolea sana maelezo hilo. Alafu nikiangalia tu profile ya wachezaji siamini kama wana hicho kikosi labda cha kusema eti wapaki basi kwa ajili ya kumpa heshima Ahly. Namna ambayo unaweza kuwapa heshima Ahly ni unasema ni kupunguza makosa kwenye game yako. Usiache sana gap sana baina ya katika wachezaji wa eneo la kiungo na wachezaji wa eneo la ulinzi. Hata kama mnaamua labda kukabia katikati pale ya uwanja, basi wale viungo muda wote wawe karibu na safu yao ya ulinzi, then viungo wa ushambuliaji wakipata labda baadhi ya nafasi wazitumie vizuri. Al Ahly wana wachezaji wengi bora hata kwenye eneo lao la ulinzi, kwa hiyo usitegemee kwamba utapata chance nyingi sana. Kwa hiyo unaweza kuichukua hiyo heshima kwamba zikitokea chance chache pia muzitumie vizuri. Kwa hiyo kumheshimu mpinzani wako sio tu kupaki basi, kuna mbinu nyingi sana ambazo unaweza kuzitumia kama timu yako naiona sio nzuri kwenye kupaki basi, ukatumia mbinu zingine kukabiliana na Ahly.
Yanga haingie na mbinu zipi au aingie na mkakati gani katika mchezo dhidi ya Al Ahly ahakikishe kwamba anapata alama tatu nyumbani na ajihakikisha nafasi nzuri ya kuingia robo finali msimu huu klabu bingwa Afrika?
Nafikiri tahadhari tu ya mchezo inatakiwa iwe pale, wachezaji wote wawajibike vizuri sana pindi ambapo timu imepoteza mpira, wote wawe serious kwenye kuisaidia timu kuzuia. Wakiwa na mpira Nafikiri wana timu nzuri sana, wana viungo wengi ambao wanaweza wakatengeneza magoli na wanaweza wakafunga pia. Kwa hiyo naamini wapo pazuri, na ni moja ya timu ambayo hata ikipoteza mpira muundo wake wa uzuiaji ni mzuri sana. Mara nyingi utamkuta Aucho yupo karibu na masenta back wake wawili, wanakuwa wachezaji watatu, ma fullback wao mara nyingi huwa wanaenda kuisaidia timu kushambulia, lakini wakipoteza tu mpira Yanga hapo hapo wanaanza kuweka pressure kwenye mpira kwa ajili ya wachezaji wao wengi wana nguvu za kutosha, energy yao bado ipo juu sana, kwa hiyo wanaweza sana kusafa uwanjani. Kwa hiyo waendelee tu kifanya kile kitu ambacho huwa wanakifanya mara kwa mara kwenye ubora wa hali ya juu. Naamini kiufundi game ya Young Africans haina mapungufu kiasi hicho.
Yanga ana wachezaji wengi wazuri pale katikati, pembeni, mbele, hata nyuma, lakini kwako nani ambaye unaona amewazidi labda wengine? Kwa sababu mechi zinaonekana, lakini kuna mchezaji ambaye ni most katika kikosi tofauti na wengine zaidi.
Aucho nafikiri akikosekana Yanga hawana mbadala wake kwenye eneo ambalo yeye anacheza, lile eneo la kiungo wa chini. Wachezaji waliokuwepo nao Yanga wote hawana mchezaji ambaye mwenye profile ya Aucho. Hata tukisema leo Aucho anakosekana, labda kuna mchezaji mwingine ambaye anaweza kuvaa vile viatu vya Aucho. Mbali na ubora wake, jinsi ambavyo anaweza kupass mpira, energy yake uwanjani, lakini ana ile experience kwamba hata kwenye mazingira magumu anajua nini ambacho anatakiwa afanye, confidence yake. Kwa hiyo nafikiri kwenye hili group la Young Africans la wachezaji wengi bora, Yanga mchezaji pekee ambaye hawata afford kummiss ni Khalid Aucho.
Yanga kituo kinachofuata ligi kuu kesho kutwa dhidi ya Mashujaa katika uwanja wa hapa Dar es Salaam, hajulikani kama ni atachezea kwa Mkapa au kule Chamazi, lakini kitu kinachofuata ni Mashujaa. Unaona Mashujaa ambao walianza ligi vizuri, lakini kwa sasa hivi wana michezo kama mitatu mfululizo hapa hawajafanya vizuri. Wanaenda kukutana na Yanga ambayo kidogo sasa hivi ni magiant, ni wachezaji wazuri, ina wachezaji ambao wana spirit ya kupambana uwanjani. Unaweza kuwa mchezo wa aina gani?
Nafikiri ni mchezo wa upande mmoja tu, ni ushambuliaji kwa upande wa Yanga na namna gani ambavyo Mashujaa watazuia vizuri. Hata kipindi ambapo Mashujaa walikuwa wanashinda zile mechi zao mwanzoni mwa ligi, bado eneo lao la ushambuliaji ulikuwa unaliona halifanyi kazi nzuri. Ni hivyo tu kina Adamu Adamu. Nafikiri ile individual performance kwamba mimi naweza, ndio maana magoli yao mengi ukiangalia magoli ambayo yanavutia kuangalia. Adamu kapiga shuti kuanzia mbali, sijui kuna mchezaji kapiga, yani ni yale magoli ya mchezaji, ya uwezo wa mchezaji binafsi, lakini sio kitimu kwamba tumetengeneza hii nafasi na tumepata goli. Hilo ni tatizo ambalo Mashujaa wamekuwa nalo. Kwa hiyo kitu pekee ambacho wanakuwa wanakitegemea ni eneo lao la ulinzi, jinsi gani ambavyo litaweza kuhimili pressure ambayo wataipokea kutoka kwa wapinzani wao Young Africans. Kwa hiyo ni game ambayo nafikiri itakuwa ni kama session fulani ya mazoezi ya timu moja ambayo inazuia na timu moja ambayo inashambulia. Nini ambacho kinaweza kutokea hapo? Sisemi kwamba moja kwa moja kwamba Yanga anaenda kushinda game hii, lakini kwa kuwapa labda picture ya nini ambacho kinaenda kutokea kwa jinsi ambavyo timu zote mbili zinacheza hizi. Ni timu moja ambayo inategemea zaidi ulinzi, alafu kwenye ushambuliaji kunaonekana ni kama hawapo vizuri. Kwa hiyo unategemea hiyo timu iende ikazuie zaidi, alafu kuna timu nyingine ambayo imebalance maeneo yote mawili vizuri. Kwa hiyo Yanga muda mwingi naamini watautumia kwenye kuwashambulia Mashujaa, na Mashujaa watatumia muda mwingi sana kukabiliana na mashambulizi ambayo watakuwa wanayapokea kutoka Young Africans.
Ili kuepuka kipigo, labda kipigo tuseme cha bao nyingi au asifungwe kabisa aweze kuzuia, unadhani Mashujaa waingie na mkakati gani au mbinu gani ili waweze kuwawinda Young African?
Nafikiri kocha wao Baresi inawezekana kuna sehemu ambayo hata yeye mwenyewe anakaa hivi alafu anaona kuna sehemu timu yangu inapelea, kitu ambacho kitakuwa kinamuia ugumu kimbinu kukabiliana vizuri na Yanga. Kwa ajili siamini kama kuna setup ya timu ambayo ipo kwa maalum kwa ajili ya kujilinda tu. Siamini kama kuna kitu hicho. Rafa Benitez moja ya kauli zake aliwahi kuzungumza akisema jinsi ambavyo wana train uwanjani ni una defend to attack na una attack to defend. Ukiwa unajilinda wakati huo huo pia unajilinda kwa kumshambulia mpinzani, kwamba in case umempora tu mpira Unakuwa na wachezaji wako ambao watakuwa na uwezo wa kuichukua ile mali na kwenda kutengeneza mashambulizi kwa mpinzani wako. Lakini wakati pia unaenda kushambulia, lazima uwe umeweka timu yako vizuri kiulinzi. In case umepoteza mpira, unajua hivi ndo ambavyo nitadeal kwenye transition, hivi ndo ambavyo nitazuia. Sasa ukiangalia Mashujaa kidogo inaonekana kuna sehemu amepelea kiulinzi. Ukiangalia tu wale wachezaji wao wanaweza kufanya vizuri hiyo kazi ya ulinzi. Kwa wana wale ma center back wao kina Musonjo sijui wazuri sana, experience wakubwa. Alafu namba 6 wao ni Makapu, ya mlinzi wa zamani wakati wa Young Africans. Sasa imagine beki wakati wao ndio namba 6 wao. Kwa hiyo unaiona hiyo timu ambavyo ina watu wengi ambao wanaweza kufanya kazi ya ulinzi, lakini wakishauchukua mpira wana wachezaji kweli ambao wanaweza kukaa na huo mpira, wana wachezaji ambao wanaweza kutengeneza nafasi. Kwa hiyo hiyo ni weakness ambayo Mashujaa wamekuwa nayo. Kwa hiyo hata kwa Bakhresa, ama hata ukiniuliza mimi kuniambia kwamba nini ambacho Mashujaa wanaweza kukifanya kukabiliana na Yanga, itakuwa ni ngumu kwangu kwa ajili kama unakutana na Yanga ambayo yenye Pacome, Aucho sijui Aziz Ki, Maxi ambao wenye ubunifu wazuri, wanatengeneza nafasi, wanafunga.